Ama ni faradhi? Kama iko pengine wakati ambao kuswali.
Nyakati ambazo kwamba zimekatazwa kuswali. Ni kweli kuna wakati ambao kwamba sharia haikupendelea sisi tuswali, ingawa swala kuna aina tatu. Kuna swala ambayo kwamba sababu yake imetangulia ile swala, kuna swala ambayo kwamba sababu yake ni muqarin, imekutamana na ile wakati wa kuswali. Kuna na swala sababu yake ni mutaakhir, baadaye. Yani kuna swala sababu yake ni mutaqaddim, nimetawadha ndio naswali sunnatul wudhu, kwamba mimi nimetawadha sasa nafanya nini? Naswali. Kuna swala sababu yake ni muqarin, yani pale naswali ndio na sababu imekutamana na ile swala, istikhara, mimi naomba istikhara, umefahamu? Kuna swala sababu yake ni baadaye, nataka kuhirimia, manake mwanzo utaswali kisha ndio ufanye nini? Kisha ndio ufanye nini? Uhirimie. Sasa kuna nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza isokuwa Maka. Maka hakuna hii haramu, hakuna Maka swali wakati wowote, wakati jua likitoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza swala isokuwa na sababu ambayo kwamba ni mutakaddim kuiswali wakati kama hii. Sio umeinuka alfajiri, wewe umeinuka asubuhi hukuswali, ukiinuka jua utoka nene, ngojea na jua litoke kidogo ndo inkulipa swali wewe. Na hayo hutokea sana makosa, mtu ameinuka saa moja sema nitaswali na dhuhuri, waandikiwa madhambi wewe mpaka dhuhuri ifike. Kwa hiyo wakati ule jua la chomoza kuswali swala kama hiyo, kuswali umetawadha utakuswali sunnatul wudhui, ngojea jua liinukie kadra rumhin, yani kadiri likianza kutoka lipe 16 minutes, dakika 16 ndo kadra rumhi, yani dakika 16 liangatike ndio uswali. Kwa nini Mtume swalla sallam akatukataza? Hii kukataza ni kuogopa ili tusifanane na nani? Na majusi, wale wenye kuabudu jua, wathaniina wenye kuabudu jua, wakati ule jua likitokea na wao fanya ibada. Kwa hiyo wewe na wewe tu usifananishe. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa ni udhaifu, haitakiwi ibada zifanane na watu wengine, ili usione kwamba ona hata sisi twaswali, hata Waislamu waswali saa hizi, wale Waislamu waswali kwa ajili ya fanya nini? Jua lafanya nini? Latoka. Kwa sababu wale waabudu jua ibada zao ni wakati mitatu: jua likitoka, jua likiwa fi samti sama, katikati katikati, na jua wakati likifanya nini? Likizama. Ndio hizi nyakati tatu tukakatazwa. Nyakati mbili ni kwa ajili ya swala. Ukimaliza kuswali alfajiri, si uzuri kuswali sunna ambayo kwamba haina sababu ya mutakaddim. Ukimaliza kuswali na ukimaliza kuswali alasiri, ukimaliza kuswali alasiri, nyakati mbili ni kwa kuswali, nyakati mbili ni kwa nyakati zenyewe. Ukimaliza kuswali alfajiri si sunna, lakini hukuipata sunna ya asubuhi, wataka kuiswali baada ya swala alfajiri, bora ni kuswali, bora usiswali, bora ni usiswali, kwa sababu Mtume alikuwa hapendi baada ya swala kuswaliwe, lakini waweza kuswali. Na kadhalika ukisha kuswali alasiri, si uzuri kuswali, hukupata kablia siku hiyo isamehe, lakini waweza kuswali ile kablia ya alasiri ambayo kwamba hukuwahi kuiswali wakati wa alasiri. Wengine pia wasema kwamba swala ya janaiza kwao mwanzo waswali janaiza kisha ndo wakaswali alasiri, lakini la, kwenye madhhabu ya Imam Shafi, sababu Imam Shafi ametukua hoja moja tu, amesema mwanzo tutake sisi msamaha kisha ndio tumtakie maiti msamaha. Hiyo tu ndio hoja yake Imam Shafi. Sababu ile swala ya janaiza ni sababu muqarin ya kutamana na pale wewe waswali ndio ya kutamana nayo. Lakini sasa Imam Shafi akanena, nyinyi mtakumwombea mtu, wewe mwenyewe huyaombewa, huyasamehewa, utakumwombea mtu msamaha. Sasa kwa hiyo mwanzo ingia wewe kwenye swala, angalau Mwenyezi Mungu akusamehe, kisha na wewe upate. Sasa tatizo wale wa kumweta maiti toka watokako akafika naye mpaka msikitini, yeye yeah, si swali alasiri wala si mswali ule maiti. Sisi kwa faida yake anaona hakuna wenye kumbeba, ndo wewe uswali na umswalie huyu maiti. Muhimu maiti ni wewe umswalie.
Sio muete tu mbebe shime wao kwenye kubeba, wataka kukuangusha, waitaka janaiza hawaoni asikii, lakini hayui kumswalia, hayui kuswalia yeye wala kumswalia ule maiti, makosa. Nafikiri tumemaliza. Naam.